Vikundi hivyo msivisikilize, si vikundi rasmi ama watu hao si watu rasmi. Kwa niaba ya mkuu wa majeshi ninasema kuanzia leo mtu yeyote akisikia kwamba kuna mtu anamfuata anamwambia, moja, kuna nafasi ya kujiunga na mafunzo ya JKT, ajue huyo mtu si mtu halali, ni mtu mwongo, ni tapeli. Aidha, mtu akisema kuna nafasi, nina uwezo wa kukufanya wewe ujiunge na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi moja kwa moja, mtu huyo si halali, si sahihi, ni tapeli. Lakini kama vile haitoshi, jeshi limekuwa likifafanua mara kwa mara, Jeshi la Ulinzi wa Wananchi na JKT mara kwa mara limekuwa likifafanua kuhusu taratibu za kujiunga nafasi za mafunzo ya JKT na taratibu za kujiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi. Mara kwa mara tumekuwa tukifafanua, lakini katika mazingira ambayo tunashindwa kuyaelewa, hawa watu ama vikundi wamekuwa wajanja kiasi cha kuwarubuni vijana, wazazi, na wazazi wakaamini kwamba zipo njia mbadala za kujiunga, shortcut. Napenda kusema hakuna shortcut. Sasa leo napenda kurudia na kufafanua zile taratibu. Unajua, jeshi sio chombo ambacho kinaweza kikakubali kuajiri vijana uchochoroni huko mitaani, akawekwa mtu tu ambaye anakusanya vijana anawaleta. Jeshi ni taasisi ambayo ina utaratibu, ni taasisi ambayo inatakiwa ikusanye watu ambao wako vetted, scrutinized na vyombo husika. Wakiingia tunajua tunawapa ule uzalendo unaohitajika na tumewatoa wapi hawa watu. Ukianza kuchukua watu tu mitaani, hatimaye utachukua mtu ambaye siye ndiye. Sasa leo nitapenda kurudia na kufafanua utaratibu. Utaratibu wa kujiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, na hasa kwa sasa ni kwamba kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama, hapo ikiwa uhamiaji, ndugu zetu zimamoto, magereza, polisi, TANAPA na jeshi lenyewe. Ukitaka kujiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi, maana yake ni kwamba kuna utaratibu maalum, na utaratibu huo, kwanza kuna kikao ambacho mwenyekiti wa kikao hicho ni mimi, mkuu wa utumishi jeshini. Kwa hiyo vyombo vingine vya ulinzi na usalama vinaleta wawakilishi ambao ni maafisa utumishi. Tunakaa pamoja, kila taasisi kama ni polisi, magereza, uhamiaji, zimamoto, wanaleta idadi ya watu wanaowahitaji. Hapa nazungumzia uelekeo wa kwenda kujiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi. Wanaleta idadi ya watu wanaowahitaji. Watu wale wanakusanywa na mwenyekiti ambaye ni mimi, tunampelekea kwa barua mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa anaratibu utaratibu wa vyombo hivi nilivyovitaja, kama ni polisi, magereza, uhamiaji, zimamoto na hata jeshi lenyewe, kwenda kwenye makambi ya JKT, kwa sababu mkuu wa JKT anafahamu sasa vijana waliokuwa JKT wako kwenye makambi gani. Kwa kupitia kamati hii, tukipeleka majina kwa mkuu wa JKT, mkuu wa JKT anajua ni kambi gani kuna vijana wa JKT, anatuma maelekezo, vyombo hivi vinakwenda huko kufanya usaili na kuchukua vijana wanaohitajika. Sasa wanakuwa na uhuru wa kuangalia vijana, wanaangalia vigezo ambavyo aidha polisi wana vigezo gani, wanataka vijana gani, wa elimu gani, wa kaliba gani, umri, urefu, watachagua. Magereza hali kadhalika, zimamoto hali kadhalika, TANAPA hali kadhalika. Then vijana hao wakichukua, watakwenda nao katika taasisi zao, watafanya mafunzo kulingana na utaratibu wao. Kwa upande wa jeshi sasa, hata jeshi tunafanya hivyo hivyo, tunapeleka majina, mkuu wa JKT anatuelekeza, tunakwenda kwenye kambi za JKT, na sisi kwa vigezo vyetu JKT tunawateua vijana, tunawaleta kwenye kambi zetu za JWTZ. Tuna kambi zetu tunaita recruit camps, wanafanya mafunzo, hatimaye wanaajiriwa, wanakuwa wanajeshi wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo inakuwa haiingii akilini, utaratibu huu mzuri kabisa umewekwa, alafu mtu anajitokeza anasema njoo hapa, mimi nimepata fomu, kuna ajira, njoo toa hela. Halafu Unakubali. JKT, utaratibu wa kujiunga na JKT uko wazi na uko vizuri kabisa. Mkuu wa JKT huwa anatangaza, tena anatumia vyombo hivi ambavyo vinatambulika. Amefanya si mara moja, si mara mbili, mara nyingi anatoa tangazo kupitia vyombo vyetu vya habari, na wananchi wote Tanzania wanapata taarifa kwamba sasa ajira za JKT, kujiunga na nafasi ya JKT, utaratibu wake ni ufuatao. Anaueleza mkuu wa JKT. Kwa kuwakumbusha tu, hata tangazo hilo linalotolewa na mkuu wa JKT huwa sio siri. Hata kama kwa bahati mbaya hujasikia, hujasoma magazeti, television, hata kama kwa bahati mbaya hujapata hiyo, lakini mtakubaliana na mimi, utaratibu unapoanza wa kusaili vijana kwenda JKT huwa sio siri, kwa sababu unaanzia kwenye vijiji, kwenye kata, kwenye tarafa, hatimaye kwenye wilaya. Kunakuwa na mchujo pale kulingana na afya na taratibu zingine za kuangalia nani anafaa kujiunga na JKT. Hatimaye kutoka vijiji, kata, tarafa, inapokwenda wilayani, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya chini ya mkuu wa wilaya inakaa kupitia yale majina, na mwakilishi wa jeshi, mshauri wa mgambo ambaye tunamuita ni mwakilishi, anakuwepo kwenye hiyo kamati. Hatimaye majina yatakayokuwa yamepita yanakwenda mkoani. Hebu ndugu zangu waandishi wa habari mpate picha hizo hatua hizo. Halafu mkoani, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na yenyewe inapitia kwa taratibu zilizowekwa na serikali, aidha mahitajio ya jeshi. Hatimaye wanapata vijana ambao hao wamekidhi vigezo, afya, taratibu za umri,